Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? Bila shaka uko poa na unaendelea kufuatilia video zetu, lakini bad breaking news ambayo tumeipata ni kuhusiana na kifo cha jamaa ambaye anafahamika kwa jina la CharmingCharlz. Of course yawezekana sio jina ngeni, lakini kama ni mfuatiliaji wa zile clip za motivation za TikTok, nafikiri utakuwa umeshakutana na huyu jamaa, lakini pia na ndiye mshikaji ambaye amecheza kama mlinzi kwenye Best Friend namba 4. Of course kama ni mfuatiliaji wa series ya Best Friend ya Clam Vevo na ni episode namba 4, tulimuona Clam Vevo alienda shuleni ambako aliona mahojiano kati ya watu wa media pamoja na wanafunzi na akamkuta mlinzi, na yule mlinzi ndiye mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la CharmingCharlz ambaye amefariki dunia, tena ni ghafla kabisa, it means hatuko naye tena. Baadhi ya watu wa karibu ambavyo wamesema ni kifo cha ghafla kwa sababu ametoka kushuti, alikuwa tu anachezea simu, of course ana chat chat, lakini mwisho wa siku akadondoka chini akarusha miguu na ikawa ni mwisho wake. Ebana, hizo ndizo taarifa za mwanzo za kifo cha mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la CharmingCharlz, mmoja kati ya washikaji ambao walikuwa wanajitafuta, lakini pia ni mmoja kati ya washikaji ambao walikuwa wanaenda kasi sana kule TikTok. Of course clip zake yawezekana utakuwa ulishakutana naye kwenye mitandao na of course utakuwa labda ulikuwa unamfahamu, lakini pia ameshafanya clip nyingi, ameshaigiza sana na msanii kama Steve Mweusi, ameshafanya kazi na Mwakatobe, ameshafanya kazi na Ndalo, lakini pia this time tulikuwa tunamuona kwenye Best Friend ya Clam Vevo na tayari alishaanza episode namba 4 na of course itakiwa tumuone tena huko mbele, lakini bahati mbaya ndo umauti tayari umeshamkuta. Ebana, rest in peace CharmingCharlz, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri, mmoja kati ya watu ambao walikuja kwa kasi, lakini ni mshikaji fulani hivi ambaye ni peace sana na of course utakuwa una prove kitu ambacho ninakiongea this time. Ebana, comment zimekuwa nyingi kuhusiana na kifo cha huyu jamaa kwa sababu ni moja kati ya jamaa ambaye watu wengi walikuwa wanamfuatilia sana, lakini tumeona alicheza fresh kwenye hii series ya Best Friend na tulitamani pia tuendelee kumuona, lakini ndo hivyo tena, kazi ya Mungu haina makosa. Ebana, nilitokwa of course na machozi baada ya kuona posti kwa Clam Vevo kuwa CharmingCharlz ametutoka, lakini pia nilisikitika kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanakuja kwa kasi, na of course nilikuwa namfuatilia sana kwenye zile video clip zake kule TikTok na Instagram pia, kwa sababu ni clip fulani vikali, lakini pia zilikuwa zinatumotivate watu wengi, na nilizipakua pia clip nyingi, na nilikuwa natarajia pia kupakua clip nyingi zaidi ambazo atakuwa anaendelea kuzitoa CharmingCharlz, lakini kwa bahati mbaya basi sitaendelea kuziona clip nyingine mpya kwa sababu ndo hivyo tena, sisi tulikuwa tunampenda lakini Mungu amempenda zaidi. Lakini kubwa, Mungu amwepushe na adhabu ya kabri na ampe kauli thabiti, na tuendelee pia kumwombea CharmingCharlz huko aendako. Ebana, kama utakuwa umemsahau ndio mlinzi gani ambaye amefariki, mlinzi ambaye amecheza kwenye Best Friend, unaweza pia uka preview Best Friend, lakini pia nimekuwekea baadhi ya picha wakati anaongea na Clam Vevo baada ya Clam Vevo kufika shule, of course utakuwa umeshamfahamu, lakini pia nimekuwekea pia picha nyingi za CharmingCharlz, lakini pia baadhi ya picha kwenye kazi tofauti tofauti ambazo alishawahi kuzifanya huko nyuma. Kama ambavyo nimekujuza pia last time alishafanya kazi na Ndalo, lakini pia alishafanya kazi na Steve Mweusi, alishafanya kazi na Mwakatobe pamoja na waigizaji wengi, lakini kuna clip zake ambazo alikuwa anazifanya, na this time pia kulikuwa na movie yake ambaye alikuwa anaifanyia promotion kwenye account yake ya Instagram. Of course kwa wale ambao wamemfollow watakuwa wamekutana na clip nyingi ambazo akiwa anafanya kama promotion za movie yake. Of course ni pigo kubwa by the way kwa wadau ambao tulikuwa tunamfuatilia mtu mzima CharmingCharlz. Ebana, mimi sina mengi sana, lakini nilikuja tu kukujuza kama ulikuwa haufahamu, lakini pia kama haukupata updates na ungeweza pia kuona Best Friend namba 5 pamoja na Best Friend ambazo zinaendelea.
Hayupo huyu jamaa, basi nikujuze tu kuwa jamaa hatutomuona tena, it means hatuko naye tena hapa duniani. Rest in peace Charming Charlz Champion. Ebana, alikuwa ni star ambaye anakuja kwa kasi na star ambaye anachipukia. Ebana, kama una lolote basi tuandikie kwenye comment section, lakini usisahau pia kuandika RIP. Tumuombee kwa Mungu amwepushe na adhabu ya kabri. Ebana, this time nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. It means hampitwi na updates zote mpya, lakini hampitwi na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini pia niwakumbushe wale wote ambao bado hamja subscribe, it means wale wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaibonyeza ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya. It means hautopitwa na kila habari ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. But sometimes you can call me Mr. Updates. Ebana, mimi na sign out muda huu. Till next time, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bye bye.